Inawezekana ukakoga, sio kwamba lazima uhisi kwamba una uchafu. Unaweza ukakoga kwa sababu ni ada, na hata kama kuna uchafu ambao pengine ulijipitisha pitisha kwenye mwili wako, basi utaondoka kwa ile hali yako ya kukoga bila kujali kwamba umeuona. Kwa hiyo wewe unaposugua mwili wako wote, huo unaona uchafu zile sehemu zote unazosugua.
Hapana.
Ni kwamba unasugua tu kwa sababu unaona kwamba ndio nakoga. Kwa hiyo hata kama kuna uchafu utakuwa ulikuwepo tu, basi utaondoka tu bila kujali kwamba unaujua au huujui. Sawa. Kwa hiyo tuishi katika sura hiyo. Sio lazima tujiconcentrate kwamba sasa upo uchawi, sasa ndipo hilo jini tunaweza kufanyia. Kwa hiyo anaweza akatumia ngamia jeli, inaweza kusaidia hasa watu wenye tafrani, wenye wasiwasi, mwingine unakuta anaenda maskulini wale wanaanguka, ni nzuri ile, anaweza akatumia pia akawa anapaka, inasaidia sana.
Naam, dokta, kwa kumalizia, maana muda hauturuhusu kwa kweli, simu nataka kupokea, lakini na jumbe nazo zinaingia, lakini kidhati kabisa na kiakili natamani kufanya hivyo, kusoma hizo jumbe, lakini muda hauruhusu.
Muda hauruhusu tena. Basi cha msingi tunaweza tukalifupisha tu kwamba wale ambao pengine wana changamoto za maradhi, mimi kwa upande wangu nasema usikate tamaa na rehema za Allah, na ukiona inakupendeza kuja kumtembelea Dr. Abu Awadhi pale Mtoni mwisho wa daraja. Kwa sasa bado tuko pale Mtoni mwisho wa daraja, ingawa baadaye tunaweza tukawa na mabadiliko labda kwa sababu moja mbili tatu, lakini kwa sasa tuko pale Mtoni mwisho wa daraja. Kesho siku ya Alhamis tunakuwa na huduma yetu inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na siku ya Ijumaa tunakuwa na huduma inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 4, na Jumamosi inaanza saa 2:30 hadi saa 8. Ukiwa na changamoto yote ya maradhi ambayo inakusumbua, hata kama umeikatia tamaa kabisa, wewe njoo, kwa sababu Allah anawapa ujuzi waja wake kwa mtakaye, na sisi hatujigambi kwamba tunajua sana, isipokuwa ni lile ambalo Allah ametujuza. Tutajitahidi kwa kadri ya hali yetu, tutakuongoza, tutasaidiana, manake wewe unatusaidia sisi na sisi tunakusaidia wewe. Wewe unatusaidia pale ambapo sisi tumekupa mwongozo kwamba ufanye nini ili kuondokana na changamoto hiyo, na wewe ukawa unafanya vile tulivyokuelekeza. Unatusaidia sisi kuyapata matokeo yako wewe, matokeo ambayo wewe tutakuwa sasa pia tumekusaidia na wewe kurejea katika afya yako ya kawaida. Kwa hiyo karibu sana kuweza kushiriki nasi katika kutatua changamoto za maradhi yako na matatizo yako yanayokusibu. Ni hapo Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu kwa sasa, na siku kama hizo ndizo zitaja. Na pia unaweza ukajiunga na grupu yetu ya WhatsApp ya Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members. Katika WhatsApp itatusaidia pia kuwa pamoja pale una tatizo lako unaweza kuliulizia kupitia katika grupu, na pia unaweza kuingia katika channel yetu ya YouTube kuweza kupata taarifa na kusikiliza hizi clip mbalimbali ambazo zitakuwa zinaelezea masuala mbalimbali ya kiafya. Unaweza kutoa ushauri wako, unaweza kutoa fikra zako, unaweza hata pongezi zako kwa yale ambayo ni mazuri pengine tuliyofanya na ukatoa, yanatupa moyo na sisi tunapoona kwamba kumbe tulichofanya pia ni kimekuwa ni kizuri, ukatupongeza pia inatusaidia. Unaweza kutumia namba ya 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12, na pia unaweza kutumia 0712 32 35 12, 0712 32 35 12, na pia 0774 32 35 12, 0774 32 35 12. Hizi unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutaka kuungwa katika grupu zetu za WhatsApp, hata zile za lugha ya Kiarabu ambazo tuna darasa ya lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza, lakini kwa masuala ya afya kwa grupu yetu ya Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members, utasema tu mimi fulani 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 naomba niunge katika grupu na tutakuunga inshallah. Lazima uandike jina lako kamili kisha ndio uombe kuungwa na tutakuunga inshallah, ili uwe pamoja nasi. Njoo tukuhudumie kwa taratibu ambazo tunaamini kwamba zitakuwa ni bora zaidi kwako katika kutatua changamoto yako na familia yako na jirani yako na wapendwa wako inshallah. Allah ndiye mjuzi zaidi. La mwisho ambalo nataka niliguse tu kidogo kwamba tupo pale Mtoni mwisho wa daraja, lakini kwa sababu zilizoko nje ya uwezo ni kwamba tuko katika pia kuangalia kama Mazingira mengine ya kuweza kuendelea na programu zetu pale, kwa sababu kidogo tunataka kama tutapata eneo la jirani pale itakuwa bora, lakini kama tutakuwa tumesogea pia tutawapa taarifa kupitia humu humu ambapo tunapozungumzia inshallah. Lakini kwa sasa bado tuko pale pale Mtoni mwisho wa daraja. Kwa hiyo karibuni sana.
Naam, nikushukuru sana Dr. Abu Awadh, kila lenye mwanzo halikosi kuwa.